Tabora, karibu Toronto.
Kuzaliwa mtu mlemavu kuna sababu nyingi. Kuna sababu za mazingira, wakati mwingine kuna madawa ambayo labda mama au baba labda alitumia labda awali wakati wa matibabu.
Hatimaye Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tabora kupitia mradi wa huduma ya kanisa kwa watu wenye ulemavu limeanza mafunzo rasmi ya namna ya kuwatambua na kulihudumia kundi hili bila kujali dini, rangi, kabila wala utaifa.
Kuna mambo mengi sana yanamfanya mtu aweze kuzaliwa.
Mafunzo haya kwa kamati hii maalumu yametolewa na Mchungaji Captain Agripa Ndatila ambaye pia ni mkuu wa chuo cha theolojia cha Mtakatifu Filipo kilichopo wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma.
Mambo ambayo tumeyafundisha katika siku ya leo ni kuwasaidia kuona umuhimu wa huduma hii ya kanisa kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tumewapa uzoefu tulio nao ili wao nao waweze kuanza huduma hii katika dayosisi hii. Tunajua ni kazi kubwa na ngumu, lakini tunamshukuru Mungu kuona ya kwamba dayosisi hii ya Tabora imefikia wakati wa kudiriki kuchukua hatua na kuanzisha. Nadhani ya kwamba ni dayosisi chache sana zilizo na huduma hii. Na mimi nimefurahi kuona ya kwamba katika maoni baada ya kujibu maswali wameweka mambo mazuri ambayo katika majibu yao naamini ya kwamba yakifuatiliwa itaisaidia huduma hii kuwa endelevu, ikawafikia wengi na wengi wakabarikiwa katika huduma hii.
Miongoni mwa mambo yaliyofundishwa katika semina hii ni pamoja na haki za watu wenye ulemavu, ambapo hapa askofu wa Dayosisi ya Tabora Daktari Elias Chakupewa anarejea somo kutoka katika Biblia na kutilia mkazo kuwa binadamu kuzaliwa na ulemavu si adhabu wala dhambi, bali ni sehemu ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu.
Injili kama alivyoandika Yohana Mtakatifu sura ya 9. Yesu hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kufanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, kwa sababu usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Kuzaliwa mtu mlemavu kuna sababu nyingi. Kuna sababu za mazingira, wakati mwingine kuna madawa ambayo labda mama au baba labda alitumia labda awali wakati wa matibabu. Kuna mambo mengi sana yanamfanya mtu aweze kuzaliwa mlemavu. Mungu anaamua kabisa kwa makusudi yake kuruhusu mtu azaliwe mlemavu ili Mungu atukuzwe katika ulemavu wa huyo mtu, jambo ambalo sio jepesi sana kulipokea, na hasa linapotokea katika familia yako. Watoto labda miguu, labda hawana miguu kabisa, au hawana mikono kabisa, au hawana macho kabisa. Unalipokea kwa huzuni sana.
Mradi huu unaofadhiliwa na taasisi ya UTO ya nchini Marekani unatarajia kufikia kundi kubwa la walemavu ndani ya dayosisi hii na kurejesha furaha na matumaini miongoni mwa familia zinazowahudumia, hususan akina mama ambao ndio walezi na waangalizi wakubwa wa kundi hili.
Watu wanaopitia changamoto ya ulemavu au unyanyasaji ni wanawake, kwa sababu tunaona hata katika jamii zetu kwa kawaida mtoto mlemavu ni mzigo wa mama yake. Mwanaume anaweza akamkimbia mwanamke akamwacha na mtoto. Kwa hiyo tunaona wamama ndio wana mzigo mkubwa katika hili swala. Sasa basi tutakwenda kuwa chachu kwa mama wenzetu kwa kuwahamasisha, kuwaibua au wasiwafiche wale watoto walio nao wale wenye ulemavu, ili tu wasione kwamba kuwa ulemavu ndio mwisho wa maisha au ni kushindwa kufanya shughuli zingine za kimaendeleo.
Daktari Advent Elias, mganga mfawidhi kituo cha afya cha Mtakatifu Filipo manispaa ya Tabora, hapa anaiomba jamii inayoishi na watu wenye ulemavu katika dayosisi hii kuachana na dhana potofu na badala yake kutoa ushirikiano wa dhati ili kuhakikisha lengo la mradi huu linafanikiwa na kuwa endelevu.
Kuna dhana moja ambayo ni dhana potofu sana katika jamii, hususan unapoenda kuibua walemavu, lengo la kuwasaidia lakini pia kuwawezesha kiuchumi na kuweza kusimama wenyewe. Kuna dhana ya kwamba wale wanaowaibua wananufaika, kuna namna wanajinufaisha wao wenyewe. Lakini kupitia semina yetu ya leo na mafunzo yetu ya leo na mikakati tuliyoweka, moja ni kuweza kuondoa hiyo dhana ya kwamba kuna namna fulani sisi kama wahusika tunanufaika. Hiyo dhana si kweli, lakini kwa sehemu kubwa ni kwamba sisi tunahitaji wao waweze kusimama, kwa sababu tunajua kabisa walemavu kwa sehemu kubwa kwa nchi zetu za Kiafrika ni watu ambao kwa kweli wamewekwa pembeni na wanasahauliwa kwa namna fulani. Lakini kupitia mafunzo yetu, lakini na mikakati tuliyoiweka, tunaandaa mkakati maalum wa kuweza kuwasaidia na kuwaibua na wasiwe na dhana ya kwamba kuna namna fulani kuna watu wananufaika.
Ukweli ni kwamba jambo hili lilisubiriwa kwa hamu kubwa na kwa muda mrefu na watumishi wa Mungu ndani ya dayosisi hii, kwani walemavu ni wengi na wanahitaji msaada mkubwa ndani na nje ya kanisa.
Kwa tutakapoanza huduma hii, tutaona kama kwa sehemu kubwa tutakuwa tunatimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo aliyotuagiza. Kwa hiyo nitoe wito kwa Wakristo wote kwamba tutakapowafikia na kuwapa elimu hii waipokee na wawe tayari kutusaidia au wawe tayari tusaidiane katika kuwaibua watu wenye mahitaji ya namna hiyo katika maeneo yao. Na jambo hili si kwa Wakristo tu, ni watu wa dini zote, rika zote, makabila yote, lakini kwa kuwa litasimamiwa na kanisa, basi kila palipo na kanisa au parish au dinari ambapo atawekwa kiongozi ndiye atakayekuwa msimamizi wa eneo hilo, akisaidiana na Wakristo katika kuwaibua walio wahitaji walioko huko. Kwa hiyo wazazi na walezi ambao pengine watakuwa na watu na wenye uhitaji huu wasiwafiche na wasiwaogope kuwatoa, kwa sababu Mungu analo jambo jema kwa ajili yao kupitia kanisa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.